Uwanja usiwe kigezo. Wao walihamishia mechi Zanzibar, tukasema sio kesi, tunaenda tukaenda tukacheza, tukafunga goli wakakataa. Wao walinifunga mara 6 mfululizo, kina Kayoko aliwaua.
Sasa bwana, hapa nipo na moja ya shabiki wa timu ya moja wapo kati ya Simba au Yanga. Sijamuuliza ni timu gani. Sasa ana machache kuongelea kuelekea katika game ya kesho. Mambo vipi bro?
Eh bwana, fresh ndugu yangu.
Sasa kwa uchache zaidi mashabiki na watazamaji tupate kujua ni timu gani ndugu yangu.
Mimi ni mnyama.
Mnyama damu damu.
Yes.
Mnyama, juzi mmetoka katika furaha visiwani Zanzibar kwa kumpiga mtani wenu goli 1-0. Goli ambalo lilifungwa katika dakika za extra time na Selemani Mwalimu. Na watani wako wakasema kwamba ile mechi mlibahatisha na leo na kesho mnaelekea katika uwanja wa General Isamuhyo. Una lipi la kumwambia mtani wako, una mangapi ya kusema kwa kuelekea mechi ya kesho?
Kaka, wao kama wanasema mimi nimebahatisha, sikatai. Dakika 90 zitaongea kesho. Na uzuri mnachokipenda, marefari waliokuja wametoka Morocco, hawanijui, hatuwajui. Si umenielewa? Mimi nataka tupige mbungi. Tupige mbungi, maneno sio mengi. Wao wanasema tumebahatisha, so issue. Refa yupo kesho, mechi itachezwa, tutashinda kama nilipoishia ndo napoendeleza. Wao walinifunga mara 6 mfululizo, kina Kayoko aliwaua.
Hapo hapo kwenye mara sita mtani wako amesema kwamba amekupiga mara sita mfululizo kwenye mechi za ligi pamoja na mechi za FA. Je, na nasema kwamba na mechi ya kesho ya ligi lazima wakubabue kwenye mechi ya ligi yote hauna ubabe nao. Je, ni kweli mtani wako kesho anaweza kutoka na matokeo?
Kaka, hizo mara 6 kila mmoja kaona. Sawa. Arajiga katuua. Sawa. Ila Zanzibar juzi tumeshinda, Selemani Mwalimu kascore, wakakataa, Mohamed Mkono akakataa, macho ya kila mmoja kaona, hakuna sojua. Si umenielewa? Hiyo ya juzi Kayoko tukataa penalty 3. Si umenielewa? Anakuja kukubali mpira ushatoka nje, refa anaweka kati. Tukasema mnyonge mnyongoni haki yake, tukamshtakia Mungu, family life. Tumeshinda juzi halali, haina kipengele, kila mmoja kaona. Na kesho nashinda, haina kipengele.
Na kumekuwa na malalamiko, mtani wako amekuwa akisema kwamba mechi ya ligi imepelekwa katika uwanja wa General Isamuhyo, kwamba uwanja ule ni mdogo, hauna uwezo wa kubeba mashabiki wengi zaidi kulingana na ukubwa wa mechi yenyewe na ukubwa wa timu ambazo zinaenda kucheza na ukubwa wa dabi barani Afrika. Je, kwa wao wanasema ufinyu wa mashabiki itawaathiri kisaikolojia kuelekea katika mechi ya kesho. Je, kwa upande wao au kwa upande wako unavyoona ni mbinu moja wapo ya mtani kujitetea endapo atapigwa tena, au ni kweli uwanja hautotosha kama wao wanavyodai?
Uwanja usiwe kigezo. Wao walihamishia mechi Zanzibar, tukasema sio kesi, tunaenda tukaenda tukacheza, tukafunga goli wakakataa. Tukasema bana, mnyonge mnyongeni, Mungu wa kwake. Yani sisi shahidi wetu Mungu, na Mungu ndo hakimu yetu, ushanifahamu. Wale watakuja pale, ule uwanja sio mdogo, kila mmoja anaona uwanja mkubwa. Changamoto ya mashabiki, of course kweli uwanja hautoshi na nini, lakini isiwe ndo kigezo cha kusema kwamba eti nimemfunga kwa sababu ya uwanja. Uwanja hauchezi kaka, uwanja ni wachezaji.
Na kuelekea mechi ya kesho, mtani wako unamwambia yeye atakufa goli ngapi katika uwanja wa General Isamuhyo?
Sitaki kuongea ni goli ngapi, lakini kimoja viwili vinatosha.
Na karakta yako umempa mchezaji gani kwamba kesho lazima atapiga goli kama ilivyokuwa Zanzibar kwa Selemani Mwalimu? Na je, kesho karata yako unampa nani?
Kaka, juzi Aula aliumia nyama za paja, ila mimi naamini kesho,
Lakini Aula wanasema kwamba amepona na uwezo wa kucheza game ya kesho.
ndo naamini kesho Aula asipowafunga yeye, Mpanzu anawaweka.
Neno la mwisho.
Msema na mapenzi na Yanga. Sasa kesho anataka kuwahusisha watu kwamba mapenzi yako wapi? Yako Yanga ama yako Simba?
Neno la mwisho kwa mtani wako na watazamaji ambao wanakutazama kuelekea game ya kesho.
Tukutane uwanjani kaka.
Au sio?
Imetosha.
Nakubali.
Pale.
This is MbughiTV.
Habari, kazi na sala.